Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.
Hata vitu ambavyo vimekuzunguka vinaweza kukukwamisha au kukuchelewesha katika mambo mengi. Kichwa cha somo kinasema umeambatana na nani? Umeambatana na nani? Kuna madhara makubwa sana ya kuambatana na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Kuna madhara makubwa sana ya kuambatana na vitu ambavyo si sahihi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao unaweza ukaambatana nao, kumbe wanatafuta maslahi kwa ajili yao wenyewe, wapate maslahi wao wenyewe. Mungu atuhurumie sana. Mungu akupe macho ya rohoni kutambua ni nani mtu sahihi wa kuambatana naye, kutambua ni nani mtu sahihi wa kufuatana naye, kutambua ni nani mtu sahihi wa kukaa naye, kutambua ni nani mtu sahihi wa kuzungumza naye. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atupe macho ya rohoni kutambua ni vitu gani sahihi tunahitaji kuambatana navyo, tunahitaji kuwa navyo. Jina la Yesu libarikiwe sana. Fungua Biblia yako, ama unaweza ukaandika tu. Kitabu cha Mwanzo sura ya 13. Ukianzia sura ya 12 tutaona habari za Ibrahim na Lutu. Baada ya baba yake Ibrahim kufariki, mzee Tera akiwa na miaka 205, mahali pale Harani, Mungu akaongea na Ibrahim akamwambia, ondoka sasa uende katika nchi nitakayokuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Akachukua jamaa zake na ndugu zake na mke wake pamoja na Lutu mtoto wa ndugu yake, wakaambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Akatembea akapita nchi ya Kanaani, akaenda akakaa Betheli, akamjengea Bwana madhabahu kati ya mlima wa Betheli pamoja na Ai pale mahali, akamjengea Bwana madhabahu. Yuko na mke wake, yuko na watu wake, yuko pamoja na Lutu. Lisikilize neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakaambatana, wakatembea pamoja. Mwanzo 13. Fungua Biblia yako Mwanzo 13. Mwanzo sura ya 13. Mwanzo sura ya 13 nitasoma. Abrahamu akapanda kutoka Misri, yeye na mkewe na kila alichokuwa nacho, na Lutu pamoja naye mpaka kusini. Naye Abrahamu alikuwa ni tajiri sana kwa mifugo, kwa fedha, kwa dhahabu. Akaendelea kusafiri kutoka kusini mpaka Betheli. Mahali pale palikuwapo hema yake kwanza kati ya Betheli na Ai. Napo ndipo palipokuwa na madhabahu aliyofanya hapo kwanza. Naye Abraham akaliita jina la Bwana hapo. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abraham, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema. Na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi, kukawako mstari wa 7, Mwanzo 13 mstari wa 7. Kukawako ugomvi kati ya wachungaji wa wanyama wa Ibrahim na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abraham, nisikilize, Abraham akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahim alimchukua mtoto wa nduguye Lutu pamoja naye na makundi ya ng'ombe na mke wake na ndugu na jamaa, wakiambatana pamoja. Lakini tazama huku mbele, ugomvi ulianza kwa watu waliokuwa wanawasaidia, kwa watu waliokuwa wanawazunguka. Ugomvi kati ya Abraham na Lutu ulianzia kwa wachungaji. Angalia mtu uliyeambatana naye. Ibrahimu aliambatana na Lutu pamoja na kwamba alikuwa ndugu yake, lakini wale watu waliokuwa wamemzunguka walianza ugomvi, wakigombania mahali pa malisho pa wanyama wa Ibrahim pamoja na Lutu.
Ni nani umeambatana naye? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukaambatana na mtu akawa ndio chanzo cha magomvi kati yako na yeye, kati yako na watu waliokuzunguka. Yeye ndio chanzo cha magomvi. Bwana Yesu asifiwe. Angalia umeambatana na nani. Mungu atupe macho ya rohoni ya watu sahihi wa kuambatana nao. Mstari wa 9. Je, Abrahamu anamwambia Lutu, je, nchi hii yote haiko mbele yako? Basi angalia maamuzi ambayo Ibrahimu aliyachukua kumwambia mtoto wa ndugu yake, basi ujitenge nami na kusihi. Ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Bwana Yesu asifiwe. Mtu uliyeambatana naye ukaona ni kikwazo kwako, omba Roho Mtakatifu akuongoze kumwambia kwa maneno ya upole tu, tena ukimsii kama Ibrahimu alivyomsii Lutu kwamba ninaomba tu nikae mbali na wewe, kwa sababu nikikaa karibu na wewe aidha ninaweza kutenda dhambi kwa walionizunguka au nikamkosea Mungu kabisa na nikakosa baraka ambazo Mungu alikuwa amepanga kunipa. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi hichi Mungu hakuongea na Ibrahim, alikaa kimya kwa sababu alikuwa anawaangalia Lutu na Ibrahim. Kwanza wachunga wao walipishana kwa habari ya malisho ya wanyama wao. Haikuenda mbele, Ibrahim Mungu akampa hekima na macho ya rohoni, akamwambia hebu ongea tu na Lutu kwamba jamani, tuachane kwa amani, mimi nakusii wewe nenda huku na mimi niende huku. Bwana Yesu asifiwe. Kusiwepe ugomvi kati yetu. Kichwa cha somo kinasema unaambatana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo hii 13 mstari wa 14. Angalia sasa, baada ya Lutu na Abraham kutengana, Mungu akaanza kuzungumza kwa utulivu na Ibrahim. Soma Mwanzo 13 mstari wa 14. Neno la Mungu linasema, Bwana akamwambia Abraham alipokwisha kutengana na Lutu. Bwana Yesu asifiwe. Inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Sikiliza, baada ya Lutu kutengana na Ibrahim, baada ya Ibrahim kuachana na Lutu, na Ibrahimu aliomba kutengana na Lutu kwa amani kabisa. Unasema ninakusihi, mtu anayekuletea vifungo, mtu anayekurudisha nyuma, mtu anayekufanya usisonge mbele kwenye huduma ya Mungu, anakufanya usisonge mbele kwenye mafanikio, anayekufungia baraka, unaomba macho ya rohoni na kumwambia Mungu akupe neno la hekima, kumwambia ninakusihi, mimi natengana na wewe, si kwamba sikupendi, si kwamba si ndugu yangu, si kwamba umefanya jambo baya, lakini ninaona ni vema nitengane na wewe kwa sababu jinsi nitakavyoendelea na wewe ninaweza nikamkosea Mungu wangu au nikafunga baraka ambazo Mungu anaweza akanipatia. Bwana Yesu asifiwe. Tazama Mungu alichofanya. Baada tu ya Ibrahim kutengana na Lutu, akaanza kumbariki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatengana na mtu ndipo ukaanza kuona baraka zako, ndipo Bwana akaanza kutenda. Si kwa ubaya, si kwa ubaya, ni yeye amefunga baraka zako. Bwana Yesu atuhurumie sana. Mnanielewa sana? Asante. Mungu awabariki sana. Tuangalie mfano mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Fungua Mwanzo 35. Tunatembelea na neno umeambatana na nani? Umeambatana na nani? Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mungu akamwambia Yakobo, Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko.
Mungu akamwambia, Mwanzo 35 mstari wa kwanza mpaka wa 7. Mungu akamwambia Yakobo, ondoka, panda uende Betheli, ukakae huko, ukamfanyie Mungu madhabahu huko, yeye aliyekutokea ulipomkimbia Esau ndugu yako. Yakobo akamwambia, akawaambia watu wa nyumbani mwake na wote waliokuwa pamoja naye, ondoeni miungu migeni iliyoko kwenu, mjisafishe, mkabadili nguo zenu, tuondoke tupande kwenda Betheli, nami nitamfanyia Mungu madhabahu huko, yeye aliyenisikia siku ya shida yangu, akawa pamoja nami katika njia yote niliyoiendea. Nao wakampa Yakobo miungu migeni yote iliyokuwa mikononi mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao, na pete zilizokuwa masikioni mwao. Naye Yakobo akazificha chini ya mwaloni ulioko Shekemu. Wakashika njia, hofu ya Mungu ikashika nchi, ikaishika miji iliyowazunguka, wala hawakuwafuata wana wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Miungu ambayo unaambatana nayo, wengi wanadhani miungu ni hii tu ya hirizi, miungu tu ni hii ya vinyago. Matendo mabaya unayoambatana nayo, vitu vibaya unavyovitenda, mambo maovu unayoyafanya ni miungu inayokufanya usipokee baraka kutoka kwa Mungu. Yakobo aliwaambia, iondoeni, iondoeni miungu yenu ili Bwana akafanye jambo juu yenu. Mungu aliyekuwa anaisikia sauti yake anamponya Yakobo katika shida zake. Kwa hiyo na wewe kama unataka kuambatana na Yakobo, ondoa miungu yako. Bwana Yesu asifiwe. Kama unataka kuambatana na mtumishi wako mahali hapa, wawe ni wachungaji, awe ni askofu wako, ondoa miungu yako kwanza, iondoe miungu ulio nayo. Acha dhambi, acha usengenyaji, uongo. Mtaweza kuona ni mazoea ya kila siku, tunaambiwa acha hiki, usifanye hiki, unazoea masikioni kwako. Tazama, hiyo ni miungu ambayo inakufanya ukose baraka. Bwana Yesu asifiwe. Makuhani wa Mungu, wachungaji pamoja na askofu na watumishi wanatuambia kila siku usitende dhambi. Hiyo ni miungu. Mungu anaongea nao, ameshawaonyesha kwamba kwa kuambatana na hiyo miungu unafungiwa mambo makubwa katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atuhurumie sana. Ondoa miungu ulio nayo ili Mungu aweze kuambatana na wewe na kukupa baraka. Jina la Bwana libarikiwe sana. Jina la Yesu libarikiwe. Isaka na Rebeka, watumishi wa Mungu waliozaa watoto wawili, Esau pamoja na Yakobo. Rebeka alikuwa tasa. Bwana akasikia kilio chake na maombi ya mume wake Isaka, akawapa watoto mapacha. Fungua kitabu cha Mwanzo sura ya 25. Sura ya 25 kuanzia mstari wa 21, mstari wa 21 mpaka wa 23 nitaenda kusoma. Isaka akamwomba Bwana kwa ajili ya mke wake, maana alikuwa tasa. Naye Bwana akamuitikia, na Rebeka mkewe akachukua mimba. Watoto wakashindana tumboni mwake, tumboni mwa Rebeka sasa. Watoto wakashindana. Naye akasema, Rebeka anasema, ikiwa ni hivi kuishi kwa nifaa nini? Akaenda kumuuliza Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake wenzangu, ulishawahi kubeba mimba ukaenda kumuuliza Bwana kwamba nimebeba kitu gani? Inafaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza kabla hujabeba unamwomba Mungu. Mungu, ninahitaji mtoto, naenda kupokea. Unapokea. Ukishampokea unamuuliza Mungu, nimebeba nini? Bwana Yesu asifiwe. Nimebeba mtoto wa aina gani? Unamuombea jinsi unavyotaka wewe, kama Hana alivyofanya. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka baada ya kuona tumbo lake halielewi elewi, kuna vitu vinacheza zaidi, akaenda kumuuliza Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana akamwambia, mataifa mawili yako tumboni mwako. Akamwambia una mapacha. Hausubiri ultrasound kukwambia kwamba una mapacha. Mungu anaweza kukwambia on the spot, ukibeba mimba tu na ukamuuliza, Mungu anaongea na wewe. Bwana akamwambia, na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni jeshi kubwa sana. Maana ya jeshi kubwa mnalijua? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza ukafanya kitu chochote. Unaweza ukaongea na Mungu na kumuuliza chochote na akakujibu. Rebeka alikuwa na ujasiri wa kwenda mbele za Mungu. Akamuuliza Mungu, ni nini humu tumboni? Mungu akamfunulia. Akamwambia una mataifa, una makabila ndani ya tumboni mwako. Bwana Yesu asifiwe. Tazama siri hii ya ziada ambayo Mungu alimpa Rebeka. Akamwambia na mkubwa na mkubwa atamtumikia mdogo. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye maisha haya duniani tunayoishi, unaweza ukashangaa umezaa watoto, mdogo ndio anakuwa na kibali, anakuwa na sauti. Unaanza kusema subiri kaka yako afanye, wewe ni mdogo. Bwana alimwambia Rebeka, mkubwa atamtumikia mdogo. Hilo ni andiko. Bwana Yesu asifiwe. Huwezi kumzuia Mungu. Mungu akisema ndio, amesema ndio. Alimwambia Rebeka, mkubwa atamtumikia mdogo. Huwezi kumzuia mtoto wako. Bwana anafanya kitu ndani yake, anatembea ndani yake, anampa kibali, anampa hatua, na ni mdogo. Unamwambia wewe bado ni mdogo, subiri kaka yako aseme, subiri kaka yako aamue. Hili ni andiko la Mungu. Haleluya. Bwana alimwambia Rebeka, mkubwa atamtumikia mdogo. Angalia kinachofuata, unaambatana na nani? Baada ya miaka kupita, watoto wale wakakua. Tunasoma kuanzia mstari wa 24 kushuka chini, Mwanzo hiyo hiyo 25. Isaka, ikafika kipindi Isaka ameshakuwa mzee, akataka kuwabariki watoto wake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia Esau, nifanyie chakula kitamu, nifanyie hiki na hiki, ninahitaji kukubariki. Mwanamke yule, mke wake Rebeka, aliyasikia maneno yale ambayo mume wake alikuwa anaongea. Wanawake wana siri kubwa sana. Tazama Rebeka baada ya kusikia maneno ya mume wake kwamba anaenda kutoa baraka kwa mkubwa ambaye ni Esau. Walizaliwa wawili, Esau ndio mkubwa, Yakobo ndio mdogo. Ingawa ni mapacha, lakini aliyeanza kutoka ni Esau. Aliyefuata ni Yakobo aliyeshika kisigino cha Esau. Baada ya Rebeka kusikia maneno ya mume wake kwamba anaenda kumbariki Esau, alivyoisikia ile sauti, nadhani Roho Mungu alimkumbusha kwamba Bwana alishaongea na wewe akakwambia mkubwa atamtumikia mdogo. Neno la Mungu linasema umeambatana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Baada ya Isaka kuongea maneno yote na mkewe Rebeka kuyasikia, akanasa yale maneno haraka sana, akamuita Yakobo, akamueleza kwamba baba yako anaenda kumbariki Esau, lakini ninahitaji ya kubariki wewe. Pamoja na kwamba Biblia inasema Isaka alimpenda Esau, Yakobo akapendwa na Rebeka, lakini baraka ile ambayo Mungu alimwambia Rebeka kwamba mkubwa atamtumikia mdogo, Rebeka alitembea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu atuhurumie sana. Jina la Bwana libarikiwe. Rebeka baada ya kusikia maneno ya mume wake akamtengeneza Yakobo haraka sana. Akasimama na mwanae, akaambatana naye, akamsaidia hata kupika kile chakula kitamu. Bwana Yesu asifiwe. Yakobo alionekana ana hofu. Anaonekana ana hofu. Anamwambia mama yake, lakini baba atanilaani. Atagundua tu kwamba mimi sio Esau. Kwa nini mama nifanye hivi? Mama yake Rebeka akamwambia, fanya na uisikilize sauti yangu nitakavyokuagiza. Bwana Yesu asifiwe. Rebeka akamwambia, laana yako ambayo baba yako labda atakugundua, akajua kwamba wewe ni Yakobo si Esau. Rebeka akamwambia, laana yako na iwe juu yangu, mwanangu uisikie sauti yangu.
Rebeka alimpambania mwanaye Yakobo na akaambatana naye mpaka Isaka alivyoitoa baraka kwa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu sahihi ambaye unaambatana naye, Mungu anakupa macho ya kiroho kuonekana kwamba, kuonyesha kwamba huyu ndiye mtu sahihi unaambatana naye. Anakupambania mpaka dakika ya mwisho. Hakuachi njiani. Anapambana kwenye shida zako, anapambana kwenye matatizo yako, anapambana na wewe kwenye mahitaji yako. Ukiona mtu unaambatana naye, unapata shida anakuweka mbali. Ni mtu unaambatana naye, anakusema maneno mabaya. Ni mtu unaambatana naye, anakuzunguka, hakupambanii mpaka mwisho. Huyo sio mtu sahihi kwako kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Achana naye, kaa mbali. Msii kwamba hapana, sisikii amani moyoni kuendelea kukaa na wewe. Usimchukie, endelea kumsalimia, endelea kuongea naye, lakini unaanza kusogea taratibu mbali na yeye kwa sababu unafunga baraka zako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuingizia vitu vibaya kukuzuia. Salimiana naye. Bwana Yesu asifiwe, amina. Ninaomba maji haya hapa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sio nisindikize sehemu fulani, kuna jambo fulani unaanza kumwelezea na kufunguka. Unafunga baraka zako kwa unaambatana na mtu ambaye si sahihi. Anakuua taratibu. Kwanza anakusogeza mbali na Mungu, alafu kuna baadhi ya baraka zako anafunga. Unajua Mungu anaongea na mtu ambaye yuko kwenye hali ya utulivu. Hapati kelele wala hapati makando kando ambayo yatamfanya asiwepo kwenye uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uwezekano mkubwa kabisa ukawa na rafiki mzinzi na wewe ukawa mzinzi. Uwezi ukasema mimi najiweza, kuzini si tabia yake, si vya kwake, mimi hayanipati. Shetani ana nguvu kubwa sana ya kushawishi. Anaweza akakuhamisha kutoka mahali salama ulipo ukaingia kwenye sehemu ambayo unapata shida. Ni dhambi tu, unamkosea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Una rafiki mlevi, kuna uwezekano mkubwa kabisa na wewe kuwa mlevi. Una rafiki muongo, kuna uwezekano mkubwa kabisa wa wewe kuwa muongo. Una rafiki msengenyaji, kuna uwezekano mkubwa kabisa na wewe kuwa msengenyaji. Una rafiki ambaye ni tabia yake ya kuiba waume za watu, uwezekano mkubwa kabisa na wewe kutembea na waume za watu upo, maana atakuvuta kukuonyesha faida anazotaka. Shetani akitaka kukukamata anakuletea vitu vinono vinono. Bwana Yesu asifiwe. Ni kama magonjwa yasiyoambukiza yanaletwa na vitu vitamtamu. Unaambiwa unakatazwa kula nyama, unakatazwa kula mambo mazuri mazuri, unakatazwa kula keki utapata kisukari, usile nyama utapata pressure. Ni vile vizuri vizuri tu, lakini huwezi kukatazwa kuacha kula tembele ukaambiwa ukila tembele utapata pressure. Lakini ndivyo shetani alivyo, anakupelekea maneno mazuri mazuri. Kwa hiyo ukiambatana na mtu ambaye ni mzinzi, anayetembea na waume za watu, anakuambia ukitembea na mume wa mtu unapewa 100,000, ukitembea na hao wengine ni 10,000 tu. Kamata huyu utapata pesa. Kumbe unaenda kuangamia, unabeba dhambi maradufu. Ukitembea na mke wa mtu unaona kama gharama mwanaume zimepungua za kumhudumia, kwa sababu mume wake anamhudumia, wewe utakuwa unapata hata zile huduma ambazo mume anatoa na wewe unazipokea. Unaona ni raha tu, ni mambo mazuri tu, lakini kumbe unamtenda Mungu dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Jehanamu inakusubiri. Mungu atuhurumie sana. Mungu atuhurumie sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, unaambatana na nani? Unaambatana na miungu gani? Achana nayo. Haikusaidii. Inakupeleka motoni. Fungua kitabu cha Rutu. Fungua kitabu cha Rutu. Rutu, kitabu kiko kati ya Waamuzi na Samueli. Kwa wale ambao hawamfungui Biblia mara kwa mara, Mungu akuwezeshe, utaendelea kufungua. Sio Lutu wa Ibrahimu, huyu ni Ruthu, R-U-T-H-U. Ukifika kitabu cha Waamuzi, jipe moyo kwamba kinachofuata ndio hicho ninachoenda kukisoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kitabu cha nabii mdogo mwanamke Rutu. Bwana Yesu asifiwe.
Tunamsoma hapa mama mmoja anayeitwa Naomi aliolewa na baba mmoja aliyekuwa anaitwa Elimeleki, jina la shemeji yangu. Elimeleki, simama watu wakuone. Elimeleki alimuoa Naomi. Elimeleki huyo alimuoa Naomi. Baada ya Naomi kuolewa na Elimeleki, wakapata watoto wawili wa kiume. Bwana Yesu asifiwe. Hao watoto walivyokuwa wakubwa, wakaoa wanawake. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya siku kusogea, Mungu akamchukua Elimeleki. Hutachukuliwa kwa jina la Yesu. Mungu akamchukua Elimeleki. Naomi akabaki na wanawake wawili pamoja na wale wakamwana wake. Mungu akachukua na wale watoto wa kiume wa Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Naomi akabaki na wakamwana wake wa watoto wake wawili, Orpa pamoja na Rutu. Bwana Yesu asifiwe. Tazama ambavyo nguvu ya kuambatana na mtu aliye sahihi, Mungu anavyopita na kufanya kazi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Omba kuambatana na mtu sahihi. Mwanamke wale wawili, Orpa, baada ya Naomi kuambia sasa watoto wangu wameshafariki, mnaendelea kukaa na mimi na nini? Rudini kwa wazazi wenu, mnaweza kwenda kuolewa huko. Orpa akambusu Naomi mama mkwe wake, akasema basi nawachana na wewe mama. Lakini angalia mwanamke Rutu alichofanya. Akamkamata mama yake mkwe, akamwambia nitaambatana nawe. Bwana Yesu asifiwe. Rutu akaambatana na Naomi. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia usinisini kuache, sitakuacha, nafuatana na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Mahali utakapokufa nitazikwa, nitaenda pamoja na wewe, nitaambatana pamoja na wewe. Ni mama mkwe wangu sawa, lakini ni mama yangu, ninaambatana na wewe. Watu wako watakuwa watu wangu, Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Nitakapozikwa utazikwa, ukifa nitakufa na wewe, nitatembea na wewe, nitakaa na wewe, utakachokula nitakula. Jina la Bwana libarikiwe sana. Asante kwa kusimama kama mfano wa Naomi kakae. Bwana Yesu asifiwe. Rutu aliambatana na mtu sahihi kabisa. Ni mwanamke ambaye sahihi kwake sana. Angalia Mungu alichofanya. Baada ya kuongea mambo yote hayo, Naomi akawa na uwezo wa kufunguka kumpa baraka mwanamke yule, kwa sababu alisema nitaambatana na wewe, utakachokula na mimi nitakula mama mkwe wangu, wala isikupe shida. Wapo watu ambao hata mama wakwe zao saizi hawaambatani nao. Kumbe baraka inapita kwa mama mkwe wako. Bwana Yesu asifiwe. Ambatana naye. Mtu sahihi anaweza kutoka mbali au asitoke mbali. Mtu sahihi anaweza kawa ni wa nyumbani mwako, anaweza kawa ni mzazi wako kama Yakobo alivyoambatana na Rebeka. Anaweza kawa ni mama mkwe wako kama Rutu alivyoambatana na Naomi. Tazama baraka zinavyomtembelea Rutu. Bwana Yesu asifiwe. Rutu akapata kibali machoni pa mji ule, machoni pa watu wale. Mungu alivyomshushia baraka, akaja kuolewa na kaka yake na Elimeleki, shemeji yake Naomi. Baada ya mambo yote, ukasome kile kitabu, hakina vitabu, hakina sura nyingi. Baada ya kuambatana na Naomi, Mungu akupitia Naomi akampa Rutu baraka tena nyingi. Bwana Yesu asifiwe. Akaolewa, akazaa wana, maisha yao yakainuka mpaka mji ule ukatambua kwamba Rutu ameambatana na Naomi ambaye alikuwa mtu sahihi kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana apewe sifa. Omba Mungu akupe macho ya rohoni kuambatana na mtu sahihi. Jina la Bwana libarikiwe. Tazama Elisha, mtumishi wa Mungu nabii, alikamata akasema, Eliya ninaambatana na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Eliya ninaambatana na wewe. Miji mingine anafika kutoka Gilgali akaambatana na Eliya. Kama Mungu aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Wafalme wa Pili sura ya 2 mstari wa 1 mpaka wa 11. Soma habari hiyo, jinsi ambavyo Elisha na Eliya waliambatana pamoja. Elisha anamwambia Eliya, kama Mungu aishivyo na roho yako aishivyo, sitakuacha. Mtu sahihi anayeambatana naye. Bwana Yesu asifiwe. Wakatoka Gilgali wakaenda Betheli, wakatoka Betheli, maneno ni yale yale, kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, Sitakuacha. Elisha anamwambia Eliya, kama Mungu aishivyo na roho yako ishivyo, sitakuacha. Wakatoka Gilgali, wakaenda Betheli, wakaenda Yeriko, mpaka mto Yordani. Maneno ni yale yale. Wana wa manabii wanamwambia Elisha, mtu wako anaondoka, wewe unaambatana naye, anaondoka. Anasema, nasema hivi, naam, nyamazeni, kama roho yake aishivyo na kama Mungu wake aishivyo, nitaambatana naye. Jina la Bwana libarikiwe sana. Unaambatana na nani? Muulize jirani yako tena kwa mara nyingine, unaambatana na nani? Unaambatana na nani? Hapo ulipo unaambatana na nani? Mwambie huyo unayeambatana naye ni mtu sahihi? Hicho unachoambatana nacho ni miungu sahihi kweli? Au unaambatana na uongo? Au unaambatana na usengenyaji? Au unaambatana na chuki? Au unaambatana na kiburi? Au unaambatana na wivu? Hivyo ni miungu, sio vitu sahihi kwako. Achana navyo, hutamuona Mungu. Ambatana na vitu sahihi. Elisha aliambatana na Eliya. Tazama, baada ya kufika mto Yordani, Eliya alivyonyanyuliwa na upepo wa kisulisuli, yule anaondoka, akaliachia vazi kwa Elisha. Elisha akapata nini? Vazi likamuongoza. Sio tu vazi, na ile huduma. Kuna mstari pale unasema, na ile huduma akaipata maradufu. Bwana Yesu asifiwe. Aliyokuwa nayo nani? Eliya, kwa sababu aliambatana na mtu sahihi. Ambatana na mtu sahihi, mama yangu, baba yangu, kaka yangu. Vijana mnaambatana na simu tu, na message na WhatsApp, ndio mnazoambatana nazo, wala hamwambatani na Biblia. Wewe WhatsApp muda wote, Facebook, Twitter, TikTok. Wema Sepetu amefanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ambatana na vitu sahihi. Ambatana na Biblia, ambatana na maombi, ambatana na neno la Mungu. Unaambatana na nani? Bwana Yesu asifiwe. Yesu mwenyewe baada ya kufundisha neno lake, wanafunzi wake wakapokea, makutano yakapokea. Bwana Yesu asifiwe. Walipokea neno la Mungu. Baada ya hao kupokea neno la Mungu, Yesu mwenyewe, fungua Luka 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Yesu mwenyewe, angalia Yesu mwenyewe. Ikawa Luka 6 mstari wa 12 mpaka wa 16. Ikawa siku zile aliondoka akaenda mlimani ili kuomba, akakesha usiku kucha katika kumuomba Mungu. Hata kulipokuwa mchana, aliwaita wanafunzi wake, akachagua 12 miongoni mwao ambao aliwaita mitume. Bwana Yesu asifiwe. Mstari wa 14 unawataja majina yao: Simoni aliyemuita jina la pili Petro, na Andrea nduguye, na Yakobo, na Yohana, na Filipo, na Bartimayo, na Matayo, na Tomaso, na Yakobo wa Alfayo, na Simoni aitwaye Zelote, na Yuda wa Yakobo, na Yuda Iskariote, ndiye ambaye aliyekuwa msaliti. Lakini hapa nataka kukuonyesha kwamba pamoja na kwamba Mungu alikuwa anafundisha makutano na wanafunzi, kati ya hao wanafunzi akachagua mitume wake 12 ambao anaambatana nao. Yesu mwenyewe. Unakuwa na marafiki wengi waliobeba miungu, waliokudanganya, wanaokupeleka kwenye dhambi, wote unaambatana nao, wote unasomba. Yesu mwenyewe alichagua kati ya wanafunzi 12. Akajua hawa nitaambatana nao. Nikiwaambia twende Galilaya kuhubiri wataenda. Nikiwatuma Kapernaumu wataenda. Nikiwatuma Bethsaida wataenda. Vukeni ng'ambo wataenda. Panda chombo tuvuke ziwa Galilaya wanavuka. Bwana Yesu asifiwe. Ndio alioambatana nao 12 tu.
Hiyo haitoshi. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wale 12, watatu akachuja tena. Umeshachuja wangapi? Au unaambatana nao wote tu? Wote tu wewe ni wako. Wanaokuzuia baraka zako unao. Wanaokufundisha uongo unao. Wanaokuita pembeni tumtete mama mchungaji unao. Wanaosema tumsemee vibaya mzee wa kanisa fulani unao. Wanaosema tuiponde fulani unao. Bwana Yesu asifiwe. Unaambatana na wangapi? Yesu wanafunzi wake alichomoa 12 akaambatana nao. Bado kati ya wale 12 akachomoa watatu wa ndani wa sirini ambao walikuwa wanapanda nao hata kwenda kuomba, Petro, Yakobo na Yohana. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya wale 12 alioambatana nao bado akachomoa wengine ambao anajua hawa hawawezi kusema siri. Wakashukiwa na Elia na Musa kipindi kile. Yesu akabadilika sura mahali pale mlimani. Hawakusema neno. Hawakushuka kwenda kuambia wale wenzao 12, mwenzangu tumepanda na Yesu mlimani, tumemuona Elia, tumemwona na Musa, tukamwambia Mungu Yesu tujenge na vibanda. Hawakusema. Bwana Yesu asifiwe. Wanawake, Bwana Yesu asifiwe. Wapo ambao mume wako haambatani na wewe kwa sababu huna siri, kama Petro, Yakobo na Yohana. Mimi mume wangu haambatani na mimi, mume wangu ananiacha. Mdomo ndio unafanya asiambatane na wewe. Huna shukrani, hutosheki, ambatane na wewe nini? Mwanaume mpaka anaandika mirathi, anaandika vitu, anamwambia ndugu yake, na wewe umo umo umo, haambatani na wewe, huna siri. Bwana Yesu asifiwe. Yesu aliambatana na wanafunzi wake 12, akachuja akatoa wengine watatu, akaambatana nao. Tazama madhara ambayo Mungu akikuangalia kwamba huambatani na watu sahihi yanaweza yakakupata. Fungua Hesabu 16, soma mstari wa kwanza mpaka wa 32. Utasoma kwa wakati wako. Unasoma habari za mtu mmoja mahali hapa anaitwa Kora. Kora, Dathani pamoja na Abiramu. Watu hawa waliambatana na watu kadhaa. Kipindi kile Musa anawaongoza wana wa Israeli na hawa wakiwemo. Musa na Haruni wakiwa wanaongoza wana wa Israeli, na hawa ninaokutajia na utakao wasoma Hesabu 16:1 mpaka 32. Utasoma nyumbani kwa wakati wako, na hawa wakiwemo Kora, Dathani na pamoja na Abiramu na watu kadhaa na wana wa Israeli wengine 150 wakajitenga, wakainuka kinyume cha Musa na Haruni, wakataka kufanya mambo yao. Wakaona kwamba Musa ametuongoza miaka yote hiyo, anajiweka miaka yote hiyo, yeye ni mtawala tu. Kwa nini wakati na sisi tunaweza? Wasijue kwamba Musa amewekwa pale na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wakainuka wao pamoja na watu wengine wa Israeli 250. Wakafanya mambo pale, wakamtolea Bwana madhabahu, sadaka, wakafanya vitu, wakafanya vitu. Moyoni mwao wanamchukia Musa. Musa alikasirika. Hata akamwambia Bwana, usikubali sadaka zao wanazozitoa. Ukisoma mbele kuanzia mstari wa 21, hebu aliyefika asome Hesabu.
Hesabu 16.
Anzia mstari wa 21 tuone.
Neno la Mungu linasema, jitengeni ninyi mkaondoke kati ya mkutano huu, ili nipate kuangamiza mara moja.
Mkutano ule wako. Bwana Yesu asifiwe. Ishia hapo. Nasoma mstari huo mmoja tu kwanza. Mungu akamwambia Musa na Haruni, jitengeni na hao watu wakina Kora, Dathani na Abiramu pamoja na watu wengine 250 walioungana. Usi wamejitenga na nyie na wao, na nyie jitengeni nao ili nipate, Mungu anasema ili nipate kuangamiza mara moja. Unaambatana na mtu ambaye si sahihi, anakupeleka upotevuni. Kupitia mtu huyo huyo Mungu anakuangamiza, kama alivyofanya kwa Kora, Dathani pamoja na Abiramu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Mungu aliwaangamiza watu hawa kwa kufungua kinywa cha ardhi. Nchi ina kinywa. Waliambatana na hao watu 250, wakaambatana na watoto wao, wakaambatana na wanawake wao. Mungu akamwambia Musa na Haruni na wengine, jitengeni nao. Akawasogeza Musa na Haruni na watu wengine, jitengeni nao. Wao si wanasema nyinyi ni wabaya, sogea, jitenge, jitenge, jitenge. Wakabaki Kora, Dathani, Abiramu na wale watu 250. Mungu akafanya nchi pwa, nchi ina kinywa, ikafunguka, ikawameza wakiwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Mungu atuhurumie sana. Muombe Mungu akupe macho ya kiroho, uambatane na mtu sahihi. Kinywa cha nchi kisikumeze. Unamezwa ungali hai. Wanasema unameza huku unajiona mzima mzima, unapotea, unaenda upotevuni kwa sababu ya dhambi ambazo umeambatana na watu ambao sio sahihi katika maisha yako. Mungu anafungua, anasema sikuangamizi kwa magonjwa wala nini, ninafungua tu kinywa pwa, unatumbukia moja kwa moja ukiwa hai, unapotea kuzimu. Bwana Yesu asifiwe. Ninakutangazia siku ya leo na kukupa moyo na kukupa nguvu. Tembea na Mungu ili apate nafasi ya kuongea wewe, akupe macho ya rohoni, upate mtu sahihi wa kuambatana naye. Hilo ndilo neno la Mungu, na Mungu akubariki.
Pokea kwa jina la Yesu. Na iwe hivyo kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo, kwa damu ya Mwana-Kondoo. Ninaunena mwisho wako tangu mwanzo, ninanena yasiyokuwako ya kwamba yamekuwa.